Hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, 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 hakuna. Bwana, hakuna, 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 hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna. Bwana, hakuna, hakuna, oh, hakuna. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usiloliweza? Tazama, Mungu wa wote. Je, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Oh, tazama, wewe Mungu wa wote, wote. Je, kuna neno, kuna neno usiloliweza? Bwana, je, kuna neno usiloweza? Oh, kuna neno, kuna neno gumu lolote usilo. Je, kuna neno usiloweza? Weza.
Asante kwa ajili ya nguvu zako, uweza wako na uwepo wako ambao umetufunika na uko pamoja na sisi asubuhi hii ya Bwana. Asante kwa ajili ya nafasi nzuri umetupa ya kusifu, kukuabudu, kusikia neno lako na kutiana moyo. Tunakushukuru zaidi kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa ya kuja mbele zako kujifunza kwa neno lako. Uwezo wako na nguvu zako zilizotufunika hapa zitufungulie akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Kila utando, kila uzito na nguvu za giza zinazotuzuia tusipate kuelewa na kupokea kile unachotaka kusema na sisi, tunazitamkia kuzilaani na kwamba hazina mamlaka juu yetu, katika jina la Yesu Kristo na damu ya mwana kondoo. Mungu, tuko tayari kusikia, zungumza na nafsi zetu na mioyo yetu, bali badiliko la ndani ya Mungu kwa uwezo na nguvu zako, katika jina na damu ya Yesu, katika jina na damu ya Yesu, katika jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu wote tuseme amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi huku ukikaa kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dakika chache ambazo ninazo pamoja na wewe, nataka tutembee hatua kidogo kwenye somo ambalo tulianza Jumapili ya kwanza ya mwezi huu wa kwanza mwaka huu, Jumapili ya tarehe 4, na tujenge msingi kwenye kile ambacho tumejifunza Jumapili ya wiki iliyopita pia. Na utakumbuka Jumapili ya kwanza ya mwaka huu nilikuzungumzisha maono ambayo Mungu anatusemesha na dira ambayo unaweza kuitumia ukitaka na imani yako ikifunguka kukusukuma kutembea katika Bwana mwaka huu, kutoka Kumbukumbu sura ya kwanza mstari wa 11, Isaya 60 mstari wa 22, ya kwamba Mungu ameahidi kukuongeza mara elfu. Kwa hiyo tukazungumza ile Jumapili ya kwanza ya kwamba mwaka huu tegemea ongezeko mara elfu, ongezeko kubwa kuliko vile ambavyo ulikuwa unatarajia. Na nikakwambia mambo nafikiri kama 6 ya kuzingatia kwenye ile mistari miwili ili uone ongezeko. Jambo la kwanza nilikwambia ule mstari wa Kumbukumbu la Torati 1:11 unasema Mungu wa baba zenu, Mungu wa baba zenu awafanye ninyi kuwa wengi mara elfu kuliko mlivyo sasa. Kwa hiyo nikakwambia jambo la kwanza, lazima awe Mungu wa baba zako. Kwa lugha nyingine, lazima awe Mungu wa agano kwako. Uwe umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake na maisha yako, na damu yake imekutakasa ambayo ni damu ya agano. Jambo la pili ambalo nilikwambia kwenye ule mstari unaona nasema Mungu wa baba zenu awafanye ninyi kuwa wengi mara elfu kuliko mlivyo sasa. Awafanye. Nikakwambia unaona tunategemea uwezo wa Mungu kwa 100%, au nikakwambia kwa zaidi ya 100% unatakiwa kumtegemea Mungu kwa sababu haujiongezi. Mistari yote miwili inasema awafanye, na kwa uwezo wake mdogo atakuwa elfu. Kwa hiyo si kwa nguvu zako, sio kwa akili zako, na maandiko yanatuonya mahala pengi hivyo, ikiwemo Yeremia sura ya 9 mstari wa 23, 24, ajisifue asijisifu kwa sababu ana akili, kwa sababu ana mali, ajisifu kwa sababu ananijua mimi Mungu. Na ukijiachia hivyo kwa Bwana unaona ongezeko. Sasa hicho ndio kitu nataka tukipanue leo, kwa sababu kwenye kumtegemea Mungu 100% nilikwambia mambo kama matano. Unatakiwa mtegemee Mungu kwenye mambo matano. Uweza wa kupokea. Muombe Mungu akupe uweza wa kupokea. Muombe Mungu akupe uweza wa vyombo vyako kustahimili yale utakayopokea. Muombe Mungu akupe uwezo wa kuongeza mipaka. Mambo kama matano nilikwambia. Kwa ukiona mambo matano ambayo nilikwambia karibu yote au zaidi ya 70% utaona yalikuwa yanazungumzia uweza, uweza, uwezo. Mungu akupe uweza, Mungu akupe uwezo, Mungu akupe uweza, avipe vyombo vyako uweza. Unahitaji huo ili kuona ongezeko kwenye maisha yako. Wiki iliyopita wakati tukiongea ibada ya Jumapili habari za ubatizo wa Bwana wetu Yesu Kristo, nikakwambia uko ubatizo ukisoma Biblia unaona wa aina mbili. Ule ubatizo wa Yohana Mbatizaji kwa maji, kwa maana ya ondoleo la dhambi, alafu ubatizo ambao tunaweza kuita ubatizo wa Yesu Kristo au wa Agano Jipya ambao tulisema nao umegawanyika mara tatu. Ubatizo wa maji kama ule wa Yohana, lakini uko ubatizo wa Roho Mtakatifu au wa nguvu, unaona ni aina ya pili ya ubatizo wa Yesu au Agano Jipya.
Ubatizwe kwa maji, lakini ubatizwe kwa Roho Mtakatifu. Maana yake umpokee Roho Mtakatifu. Lakini tukaona kuna ubatizo mwingine, ubatizo wa mateso, ubatizo wa moto, ubatizo wa namna hiyo pia utarajie, tukasema. Lakini tukasema kazi ya huu ubatizo wa pili, ubatizo wa Yesu, ubatizo wa Roho Mtakatifu kwa mfano, ubatizo wa nguvu, unakuja ili kukupa uwezo ule ambao tunauona kwenye Jumapili ya kwanza ya kwamba unauhitaji ili kuongezeka. Kwa hiyo unaona pia wiki jana ya kwamba tumejifunza kwa kiasi kikubwa, hauwezi kuwa na nguvu kama hauna ubatizo. Kama umebatizwa kwa maji, umebatizwa kwa ubatizo wa Agano Jipya, hujampokea Roho Mtakatifu, unamhitaji Roho Mtakatifu. Kama umempokea, unahitaji kumwongeza kwa kuhuisho, kwa kujazwa kila siku, ujazo endelevu. Kwa nini? Kwa sababu ndiye akupaye uwezo, anayekupa nguvu. Sasa leo Mungu anataka nisukume kwenye kujenga hayo mambo mawili, na tunaongea kichwa ambacho kina somo linasema uweza wa Mungu kati yetu. Kimsingi wazo letu kuu la leo linasema uweza wa Mungu kati yetu, na mimi nataka tuongee habari za uweza wa Mungu kati yetu, kwa sababu umeona una uhitaji huo, una uhitaji. Taweka msingi kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 11. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 11. Unajua ule mstari unasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Kwa hiyo unaona kumbe namna ya kumtaka Bwana na nguvu zake mojawapo ni kutafuta uso wake siku zote, maana yake kwenda mbele zake kwa maombi. Lakini jambo moja kubwa ambalo huu mstari unatuonyesha kumbe Mungu na nguvu zake ni kama ni vitu viwili ambavyo unavihitaji kwa pamoja, na ukivitenganisha havina maana. Huwezi kumtenganisha Mungu na nguvu zake. Ndio maana anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Sasa lile neno nguvu zake limetumika pale. Ukilisoma kwenye picha ya Agano Jipya utagundua kuna maneno matatu ambayo yanatumika kwa kubadilishana. Hayafanani, lakini ni kama yana uhusiano. Kwa hiyo yanatumika kwa kubadilishana. Nalo ni neno uweza lenyewe, lakini kuna neno nguvu, lakini kuna neno mamlaka. Uweza au nguvu au mamlaka yametumika kwa kubadilishana badilishana kwenye Biblia, na kiukweli yote kila moja lina maana tofauti kidogo na jingine ukifuatilia, lakini ni kama vile yanataka kufanana. Kwa hiyo anaposema mtakeni Bwana na nguvu zake, ungeweza kusema mtakeni Bwana na uweza wake. Mwingine angeweza kusema mtakeni na mamlaka yake. Na hilo ni jambo kubwa, huwezi kumtenganisha Mungu na nguvu zake. Nataka nikupe mambo matatu au nikupelekee mada hii nikufundishe kwa maeneo matatu makubwa, yako manne, labda jingine wiki ijayo tutapitia kama tukipata nafasi Jumapili. Lakini jambo la kwanza ambalo nataka nikutafakalishe somo hili, uweza wa Mungu kati yetu. Jambo la kwanza nikupe taswira ya umuhimu wa uweza wa Mungu ndani yako. Taswira au picha kubwa ya jinsi ambavyo Biblia imeipa umuhimu nguvu za Bwana au uweza wa Mungu ndani yako. Na unasoma hii kwa kujaribu kuchambua wakati nikifuatilia habari za nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu nilijifunza kipindi fulani, hasa wale tunaofanya huduma. Huwezi kufanya huduma bila nguvu ikawa ina matokeo. Unahitaji nguvu, unahitaji miujiza, unahitaji ishara. Kwa hiyo nikaanza kufuatilia kwenye Agano Jipya, kwa mtazamo wa Agano Jipya, nguvu na ishara na mamlaka na jinsi zinavyotenda kazi pamoja na waaminio. Kwa hiyo nikagundua mambo yafuatayo. Utagundua hili neno uweza au nguvu au mamlaka limetokea kwenye Agano Jipya zaidi ya mara 248. Zaidi ya kutoka kwenye kitabu cha Mathayo mpaka Ufunuo, vitabu 27, zaidi ya mara 248, takriban mara 248 limetokea au yametokea haya maneno. Lile neno uweza takriban mara 44, neno mamlaka takriban mara 46, neno nguvu liko takriban mara 158. Kwa hiyo ukijumlisha ni kama mara 248. Nini Biblia inatuambia? Moja ya jambo nimejifunza, ukiona neno linarudiwa rudiwa kwenye Biblia ujue lina uzito. Na kwa hiyo neno mamlaka au uweza au nguvu limepewa uzito, sio neno la kupuuzia. Huwezi kumtenganisha Mungu na nguvu zake.
Lakini unaona jambo la pili ambalo nimeliona kwenye kufuatilia maandiko. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, nikasukumwa kufuatilia kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho ni kitabu cha watumishi wa kwanza na kanisa la kwanza, nikitaka kujua uhusiano ulioko kati ya nguvu na kanisa. Nilishangaa sana ya kwamba ukisoma kuanzia sura ya kwanza ya kitabu cha Matendo ya Mitume mpaka sura ya 28, ziko sura 28, ukaondoa neno nguvu au neno uweza au neno mamlaka, ukasema unalidelete kwenye kila sura, ukaliondoa uwezo wa Roho Mtakatifu, au Roho Mtakatifu akawavuvia, au Roho Mtakatifu akawaongoza, au ishara na miujiza ikatokea kwa uwezo wa Mungu. Ukapita kila sura ukasema unaondoa hilo neno, utagundua jambo la kwanza ya kwamba kila sura ya kitabu cha Matendo ya Mitume ina hili neno, aidha uweza au nguvu au mamlaka au uongozo wa Roho Mtakatifu. Kwa namna yoyote utagundua kila sura ya kitabu cha Matendo ya Mitume imebeba hili neno. Maana ya pili utakaogundua, kitu cha pili utakachokiona ni kwamba ukiamua kuondoa uweza wa Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu, mamlaka ya Mungu kwa kanisa, kwa waamini, kama ilivyokuwa kwenye kanisa la kwanza, ukasema unaliondoa, kitabu cha Matendo ya Mitume hakipo, hakina maana. Hakina maana, kitakuwa ni porojo au stori nyingine zisizo na maana. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ukiondoa nguvu ndani yako ya Mungu kwenye kanisa, kwenye kazi unayofanya, kwenye familia yako, kwenye biashara yako, kwenye huduma unayofanya, ukiondoa uwezo wa Mungu kati yako au ndani yako au juu yako, hicho unachokifanya hakina matunda. Nikagundua jambo jingine la pili au la tatu, ya kwamba mtu ili afanikiwe kiroho kulingana na hii stadi ya kitabu cha Matendo pamoja na Injili, huduma ya Yesu duniani, lazima awe na nguvu. Unahitaji nguvu, na nguvu unayohitaji ni nguvu ya kiroho, aidha ya nuru au ya giza, but you need power. Unahitaji nguvu. Kuna watu walifanikiwa kwenye Biblia kwa kiasi chao na kwa jinsi wanavyojieleza, lakini hawakuwa na nguvu za Mungu. Wakina Simon wachawi wanatawala taifa la Samaria, mchawi. Binti mwenye kijakazi, Matendo sura ya 16, mchawi, lakini ametawala mji wa Filipi. Wako watu kibao unawaona ambao walikuwa hawana nguvu. Wakina Bar-Yesu mwenye nguvu wa Pafo, mchawi, mwabudu sanamu, anatawala Pafo. Wakina Artemi, miungu ya kuchonga, wenye nguvu wa Efeso, ndio wameshika mji wa Efeso. Nini ikafika mahali mpaka wanaandika mabango kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume kwa Mungu asiyejulikana. Nini amewapatia nguvu kwa upande wa giza na wanaona akiwasaidia. Walivyotokea watumishi kama kina Filipo, Matendo sura ya 8, wakamkemea Simeon. Unaona watu wote wa mji wakasikia, wakaamini neno la Filipo, ikiwemo Simoni mwenyewe mchawi akamwamini Bwana akabatizwa. Nini kiliwafanya waamini? Angalia, waliona ishara, miujiza, watu walivyotolewa pepo, mapepo yakilipuka, wakaona nguvu, wakaona uweza zaidi ya ule wa Simeoni mchawi, wakaacha, wakatoka kwenye kuabudu uchawi na sanamu, wakamfuata Kristo. Kijakazi alivyokemewa na Paulo, pepo wa uaguzi akatoka ndani yake, pepo wa ubashiri, tumaini la faida la wenye mji likaondoka, watu wakamwamini Kristo. Nini kimetokea? Nguvu imekuja. Hata walivyowatupa gerezani, sura ya 16 ya Matendo akina Paulo na Sila, wamewatupa gerezani, walivyoomba, nguvu ilivyokuja, misingi ya gereza ikatikisika, milango ikafunguka, mlinzi na familia yake na baadhi ya viongozi wakamwamini Yesu ambaye walikuwa wanampinga. It takes power. It takes authority. Inahitaji nguvu kuona ongezeko au badiliko eneo lililopo. Ni wewe tu umefikiri ya kwamba unaweza kuwa vuguvugu na ukatoboa hapo kazini, ukatoboa hapo kwenye biashara. Nakwambia hauwezi. Unafanikiwa kulingana na uwezo wa Mungu au nguvu ya Mungu ambayo iko katikati yako, aidha ya uchawi au ya nuru. Shida ya uchawi ni kwamba una ukomo, kama kina Bar-Yesu, wachawi wakubwa, kina Simon, wachawi wa nchi nzima, anaaminika, binti mwenye kijagazi, mchawi wa mji. Walifika ukomo na wakamrudia Yesu, maana yake uchawi haukupeleki kokote, mwisho wake ni majuto na laana. Ndio maana hawa tunawasoma waliacha, lakini una nguvu, unaweza kukusaidia. Faida ya nguvu na uwezo wa Mungu, hauna majuto, ni wa milele, unakupa ushindi kwenye ulimwengu na baadaye uzima wa milele. Huo ndio unaohitaji mwaka huu katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Jambo la pili ambalo nataka uchukue kwenye somo hili la leo, kama ambavyo nimesema, kama unaandika kwa mtiririko unaweza ukaandika. Jambo la kwanza nimekupa taswira, hiyo inanisaidia mimi kuiona Biblia na kuona umuhimu fulani, ikusukume pia uone. Lakini aina ya pili ya jambo ambalo nataka uone, huwezi kumtenganisha Mungu na uweza wake au na nguvu zake. Kama nilivyosema, hauwezi kumtenganisha Mungu na uweza au na nguvu au na mamlaka yake. Ndio maana nyakati anasema omba vyote. Omba Mungu umpate na upate na nguvu zake. Kuna watu wengi sana ni Wakristo, tuna Mungu moyoni, nguvu zake hatuna au hatuoni zikitenda kazi. Utaishi maisha ya kudumaa. Unahitaji umuone Kristo Yesu aweko ndani yako na nguvu zake pia ziweko. Hivyo ndio unavyopata ushindi. Haleluya. Unaona sababu nne kubwa kwa hii sentensi ninayokuambia. Unaona sababu nne kubwa kwa nini unahitaji nguvu za Mungu, kwa nini unamhitaji Mungu na nguvu zake. Ukisoma Biblia unaona sababu nne kubwa. Zinaweza zikawa nyingi zaidi, lakini kwa maana ya leo nne kubwa. Sababu ya kwanza ni kwa sababu huwezi kuendeleza au kupanua ufalme wa Mungu bila nguvu. Kila mtu ameletwa hapa duniani kuwa mfalme kwenye huu ufalme wa dunia, kama ambavyo tumefundishana mara nyingi. Nilikwambia nafikiri wiki iliyopita au ile ya kwanza ya mwanzo wa mwezi na mwanzo wa mwaka, ya kwamba ufalme wa Mungu moja ya tabia yake ni kupanuka, kuongezeka. Kama sio hizi Jumapili mbili, basi wale wanaokuja jioni kwenye mfungo tumefundishana. Ndio maana umefananishwa na chachu au amira, ndio maana umefananishwa na haradali, punje ndogo, lakini baadaye huwa mti mkubwa. Maana yake ni kwamba ufalme, sifa ya ufalme ni kuongeza ufalme, mipaka ya ufalme. Sasa huwezi kuongeza mipaka ya ufalme kama hauna nguvu za Mungu. Inachukua nguvu kuongeza ufalme. Luka sura ya 24 mstari wa 49. Injili ya Luka sura ya 24 mstari wa 49. Yesu mwenyewe alivyoona amemaliza kazi aliyotumwa, anataka kupaa, aliwaambia wanafunzi wake, msiondoke mjini, msitoke Yerusalemu hata mtakapovikwa uweza. Hata mtakapovikwa uweza. Msijaribu kuwa mashahidi, msijaribu kufanya kazi yangu kama hamna uweza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 5 asema wakabatizwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mstari wa 8, msiondoke mjini hata mtakapopokea juu yenu, atakapoajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Anasema nanyi mtakuwa mashahidi, mashahidi wangu. Kwa hiyo ili uwe shahidi wa kupanua ufalme wa Mungu unahitaji nguvu, unahitaji nguvu. Na hiyo ni kazi ambayo tumepewa, kuongeza mipaka ya kiufalme. Hauwezi kuiongeza kama hauna nguvu. Jambo la pili au sababu ya pili unayoiona kwa nini unamtaka Mungu na unataka uone uweza wake, unatakiwa uone nguvu zake, ni kwa sababu huwezi kumshuhudia Mungu bila nguvu. Hauwezi kumshuhudia Mungu bila nguvu. Na kila aliyeokoka anatakiwa kuwa mtumishi wa Bwana, kuwa mshuhuda wa Injili na Kristo. Ndicho tulichoitiwa. Kama nilivyokuambia Matendo 1:8, ukishapokea Roho Mtakatifu juu yako, uweza wake ukawa juu yako, sasa unaweza kuwa shahidi. Sasa unaweza kusema Yesu ni Bwana. Hakuna mtu awezaye kusema Yesu ni Bwana isipokuwa na Roho wa Mungu ndani yake. Kazi ya Roho wa Mungu kukupa uweza, kukupa nguvu. Hiyo ni Biblia inasema. Hakuna mtu yeyote anaweza kusema Yesu ni Bwana kama Roho wa Mungu hayuko ndani yake. Kwa hiyo unahitaji uweza ili uweze kumshuhudia Mungu. Hauwezi kufanya matendo ya kiuinjilisti ya kumshuhudia Mungu kama uwezo wa Mungu hauko ndani yako. Injili ya Yohana sura ya 2 mstari wa 11 ambao tumesoma leo, unaona Kristo Yesu alieneza Injili Kana ya Galilaya kwa kubadilisha maji kuwa divai. Huo ni uweza, hiyo ni nguvu ya kubadilisha maji yakawa divai. Hiyo ni nguvu. Wengi wakamwamini kwa sababu ya uweza ambao wameutumia, wakaona kama maji yameweza kuwa divai, huyu ana kitu cha ziada. Unahitaji uweza ili kuweza kumshuhudia Kristo. Vinginevyo utakuwa unapiga porojo kama unavyosema. Tutakuwa tunafanya utumishi usio na matokeo. Tunahitaji tuone matokeo, watu waone ongezeko, na hilo linahitaji nguvu. Sababu ya tatu kwa nini unamhitaji Mungu na nguvu zake ni kwa sababu hauwezi kuharibu kazi za shetani bila nguvu. Huu ufalme ni ufalme wa vita. Nimekusisitiza mara nyingi, muda wote shetani akipiga vita na sisi, na shetani ana nguvu. Nasema siku zote, mtu akikwambia shetani ana nguvu anakudanganya. Ana nguvu katika wanawake na kwenye ulimwengu. Sasa ili umshinde unahitaji kuwa mwenye nguvu zaidi. Semina yetu ya mwezi wa pili mwaka jana ambayo tulijifunza jinsi ya kumshinda ibilisi au hatua sita za kumshinda, kutoka Injili ya Luka sura ya 11. Injili ya Luka sura ya 11 mstari wa 21 hata ule mstari wa 22, 23. 21, 22 mstari sura ya 11 Injili ya Luka unatuambia wazi ya kwamba mtu mwenye nguvu akija kuvamia nyumba yako hauwezi tu kumshinda hivi hivi. Lazima uwe mwenye nguvu kumliko, uwe mwenye nguvu zaidi yake. Na ukishakuwa mwenye nguvu zaidi yake, sasa umwendee. Ukishamwendea umfunge au umshinde. Ukishamshinda umnyang'anye silaha zake. Ukimnyang'anya silaha zake, sasa umnyang'anye mateka yake. Lakini unaanzia wapi? Unaanzia kuwa mwenye nguvu kuliko Ibilisi. Kwa hiyo ni mashindano ya nguvu. If you don't have power, kama hauna nguvu, sahau kwa habari ya kumshinda shetani. Ndio maana Luka hiyo hiyo sura ya 10 mstari wa 19, Luka sura ya 10 mstari wa 18, 19, Mungu anawaambiaje? Nimewapa mamlaka, nimewapa uweza, nimewapa nguvu juu ya Ibilisi na kazi zake zote. Nimewapa uwezo juu yake. Yeye, kanyageni nyoka, kanyageni nge, kanyageni nguvu zote za yule adui. Zote nimewapa mamlaka, wala hakuna jambo, hakuna kitu kitakachowadhuru. Hiyo ni nguvu, hiyo ni uweza, hayo ni mamlaka. Ukiwa nayo unaweza kukanyaga nyoka na nge, unaweza kukanyaga nguvu za adui. Hauna, usithubutu, kwa sababu ukikanyaga hauna, uwe na uhakika, uwe na uhakika atakugonga kisigino. Sasa ndilo agizo tulilopewa, ni mashindano ya nguvu kuanzia Mwanzo sura ya 3 mwanadamu alivyoasi. Yeye na sisi tumewekewa uadui, mstari wa 15 Mwanzo sura ya 3, akikuwahi akiwa na nguvu zaidi yako akugonge kisigino. Wote tunajua kisigino kwenye Biblia ni ishara ya udanganyifu, ni ishara ya ushawishi usio sawasawa. Ndio maana unajua wale watoto mapacha wa mzee Yakobo walitoka, mmoja amemshika kisigino mwenzake na akamshinda wa mzee Esau, na akamshinda kwa ushawishi, kwa ushawishi. Kwa hiyo shetani silaha yake kubwa tumejifunza kwenye maombi ya jioni, ushawishi wa uongo, kukutia hofu, na ushawishi wa uongo, utambulisho wa uongo. Na ili uweze kumshinda unahitaji nguvu zaidi yake ili uponde kichwa. Haleluya. Haleluya. Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 12, tokea enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa, hata sasa maana yake mpaka leo, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu ndio wanaoteka. Tafsiri nyingine ya Injili, nafikiri Marko anasema nao wenye nguvu hujiingiza kwa nguvu. It is not easy. Wewe umekuja duniani umemkuta Ibilisi tayari yupo hapa duniani. Anajua mitaa yote ya Dar es Salaam, anajua mitaa yote ya mtaa wako. Hakuna sehemu unamficha. Kwa hiyo ili umshinde unahitaji maarifa, unahitaji nguvu, unahitaji mamlaka. Sababu ya nne kubwa kwa nini unahitaji Mungu na nguvu zake ni kwa sababu huwezi kuishi maisha ya utakatifu bila nguvu. Nguvu, uweza kati yako unakusaidia kuishi maisha matakatifu ili uishinde dhambi consistently, kwa kudumu uishinde dhambi, uitwe mtakatifu, unahitaji nguvu. Kwa nini? Kwa sababu chanzo cha dhambi shetani kina nguvu. Kama shetani ana nguvu, dhambi pia ambalo ni zao lake lina nguvu. Vyote vina nguvu. Shetani ana nguvu, dhambi ina nguvu. Unahangaika sana kwenye kuanguka anguka kwenye dhambi ya namna hiyo, unahitaji kuokoka, hatua ya kwanza, kwa sababu Warumi 1:16 anasema hiyo injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Kwa hiyo umepokea kwanza kuokoka kwa uweza. Waraka wa Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, wote waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika watoto. Kwa kuokoka umepokea uweza.
Lakini ujue uweza unaopokea unahitaji kuwa na nguvu kuliko nguvu ya dhambi. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 26 mstari wa 12, Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 18, unaona Biblia jinsi inavyotuambia ya kwamba shetani ana nguvu na dhambi nayo ina nguvu. 26 mstari wa 18 Matendo ya Mitume, Biblia inasema, kwa maana mfalme anajua, kwa maana mfalme anajua, kwa maana mfalme anajua habari za mambo haya, nami siwezi kusema naye kwa ujasiri, kwa sababu najua sasa ya kwamba hapana neno moja katika hayo asilojua, kwa maana jambo hilo halikutendeka pembeni. 26:18, sorry, hiyo nasoma mstari wa mbali sana, mstari wa 18, sorry, mstari wa 18. Biblia inasema uwafumbue macho, uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru. Kwa hiyo unaona kumbe ili uokoke lazima ufumbuliwe macho, lakini pia lazima ugeuzwe ili uache giza uelekee nuru. Huwezi kugeuzwa kama hakuna nguvu. Angalia kitu kinachofuata, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Kwa hiyo kumbe shetani ana nguvu, na ili uziache nguvu zake lazima ugeuzwe, na haugeuzwi hivi hivi, nguvu inahitajika ili kugeuzwa. Anasema kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo unaona kumbe ili ugeuzwe umwache shetani na nguvu zake unahitaji nguvu. Ili uache dhambi unahitaji kuishinda nguvu ya dhambi. Ili utakaswe katika imani uwe mtakatifu unahitaji kuishinda nguvu ya dhambi. Magalatia sura ya 3, waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia sura ya 3 ule mstari wa 22, pale anasema namna hii. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 22 anasema, lakini andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi. Kumbe kuna nguvu ya dhambi na andiko limeyafunga yote chini ya nguvu ya dhambi, makusudi hao waaminio wapewe ile ahadi kwa imani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo dhambi ina nguvu, iko nguvu ya dhambi, hauwezi kuishinda kama hauna nguvu ya kukugeuza, nguvu ya kukupa kuishinda hiyo dhambi. Unataka kuishi maisha matakatifu, lazima uwe na uweza wa Mungu kati yako, ndani yako au juu yako. Mathayo sura ya 22 mstari wa 29. Mathayo sura ya 22 mstari wa 29, watu fulani wakamuuliza Yesu wakimjaribu ya kwamba mtu mmoja amekuwa na waume saba nao wamekufa, kwenye kiama hiyo siku ya mwisho atakuwa mke wa nani? Sasa wote saba wamekufa, wamemwacha, wote wamemrithi, wamemwacha, atakuwa mke wa nani huko kwenye kiama? Sura ya 22 Mathayo mstari wa 29, angalia jibu la Yesu. Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa, angalia mambo mawili, hamjui, hamyajui maandiko. Kwa hiyo kumbe usipojua maandiko unapotea. Maandiko yanafanyaje? Wagalatia 3:22 yanakufunulia nguvu ya dhambi, yanakufunulia nguvu ya dhambi na kukupa kuishinda. Jambo la pili, mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu, wala uweza wa Mungu, uweza wa Mungu. Kwa hiyo kumbe ili ushinde dhambi, ili usipotee, unahitaji kujua maandiko. Maandiko ni neno, neno ni Mungu. Unahitaji kuwa na Mungu ndani yako, Mambo ya Nyakati 1:16-11. Lakini pia unahitaji uweza wa Mungu. Kwa hiyo tafuta uweza wa Mungu ndani yako na kati yako. Tafuta mamlaka, tafuta nguvu ya Mungu ndani yako, kwa sababu inakupa kushinda, inakupa kutunzwa usipotee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la tatu ambalo nataka nikupe, tutamaliza hapo kwa leo. Mungu akitupa neema wiki ijayo nitakupa vitu vingine. Wakati nikisoma ile nimekwambia, nikifuatilia habari ya nguvu ya uweza na mamlaka, nikapata ufunuo mwingine. Nimekwambia imeandikwa zaidi ya mara 248 kwenye Agano Jipya pekee. Kwa hiyo nikataka kufuatilia hii inawakilisha nini? Hii inawakilisha nini? Na unajua ukianza kuwa mwanafunzi wa Biblia kwa staili hiyo, moja ya sehemu ambayo unasukumwa, nimejifunza, ni kutaka kujua msingi wa maneno, kutaka kujua msingi wa maneno. Na unajua Agano Jipya limeandikwa kwa kiasi kikubwa kwa Kigiriki na Kiebrania na Waramani, sijui wanaita lugha gani, wanajua wenyewe, lakini Kigiriki, Kiebrania.
Kwa hiyo nikaanza kufuatilia haya maneno 248 kuyaweka kwenye makundi makundi. Natafuta nini? Hiyo ni jinsi yangu ya kusoma, wewe sikupe shida. Lakini ninachotafuta ni kujua haya maneno yote 240 na yanawakilisha nini. Nikagundua yote haya maneno, mamlaka, nguvu, uweza, yameandikwa zaidi ya mara 248 kwenye Biblia, yanawakilishwa na maneno sita ya Kigiriki au Kiebrania. Maneno sita. Msingi wake yote ni maneno sita ya Kigiriki au ya Kiebrania. Maana yake ni nini? Hii kanipa kujua ninavyoyafuatilia, kumbe kuna aina sita za nguvu, kuna aina sita za uweza, kuna aina sita za mamlaka. Unaweza kuzigawa kwenye makundi sita. Unavyozungumza, unavyosoma na kufuatilia nguvu, uweza, mamlaka, unapata makundi sita ya aina ya hizo nguvu au uweza au mamlaka. Kwa sababu ya muda nitakupa matatu leo. Kwa nini nakupa hizi aina tatu za nguvu? Kwa sababu kama umesikiliza wazo letu kuu, uwezo wa Mungu kati yako. Angalia masomo tuliyosoma. Masomo tuliyosoma kuanzia Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7, uwezo ambao uliwekwa kwenye chupa ndogo ya mafuta, mafuta yakajaa kwenye vyombo vyote kwa yule mama aliyekuwa amefiwa na watoto. Huo ni uweza, hiyo ni nguvu. Nani ambaye ana chupa ya mafuta aongeze mafuta mpaka vyombo vyote vya majirani vijae? Hauwezi kufanya hivyo kama huna uweza, unahitaji nguvu. Kwa hiyo Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza wa 7 ni moja ya uthibitisho, ni ushuhuda ya kwamba unahitaji uweza ili ufanikiwe, utoke katika shida ulizonazo. Yule mama alikuwa na matatizo makubwa ya kijamii, jamii inamcheka, ana msongo wa mawazo, ana matatizo ya kiimani kwa sababu watu wamemwona kama mume wako alikuwa nabii, inakuwaje amekuacha na madeni? Ana matatizo ya kifamilia, watoto wake wanachukuliwa wawili kwenda kuwa watumwa, ana msongo wa mawazo kila kona. Alivyotokea mtumishi wa Mungu Elisha, ana kitu ndani yake, amejua jinsi nguvu, jinsi uwezo unavyofanya kazi, akamfungulia mlango wa hizo nguvu na tatizo lake likawa ni historia. Angalia Injili ya Yohana, tumesoma sura ya 2 mstari ule wa kwanza hadi wa 11. Yesu aligeuza maji kuwa divai. Huo ni uweza, hiyo ni nguvu. Hakuna mtu anaweza kufanya hivyo kama hana nguvu. Ni aidha una nguvu za Mungu au una nguvu za giza, kwa sababu kwa Farao wakati Musa anaenda na fimbo anaitupa inageuka nyoka, wachawi nao walitupa fimbo zikageuka kuwa nyoka. Walikuwa na uweza. Tofauti ni kwamba fimbo ya Musa ilizimeza fimbo zao zote, ilikuwa ina uweza zaidi, lakini unahitaji uweza. Kwa hiyo unaona uweza. Ukienda sura ya 6 Injili ya Yohana, Yesu akaongeza mikate mitano, samaki wawili, watu zaidi ya 5,000 wakala. Huo ni uweza, hiyo ni nguvu. Kwa hiyo nilivyosoma nikapata aina fulani za nguvu. Wafilipi tumesoma sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 20. Kanisa la Filipi ambalo kwanza walikuwa sio watoaji, wamefungwa na binti kijakazi mwenye pepo ya uaguzi, hata hawatoi sadaka. Waliokuwepo kwenye maombi ya jioni wanajua tumeongea sana habari hiyo na jinsi ambavyo inaweza kukufunga. Wewe unakaa na dada wa kazi, unamuona kama dada wa kazi. Kijakazi maana yake ni mfanyakazi. Alikuwa na pepo wa uaguzi, amefunga mji mzima wa Filipi. Hakuna mtu anatoa sadaka, kanisa limekuwa maskini, hakuna watumishi wa Mungu wanaibuka. Akija watu kama kina Paulo anawafuata, anajifanya yuko nao, kumbe anapaka roho ya watu wasimwamini Kristo. Mtu amefunga mji mzima. Uweza wa Mungu ulipokuja, Simon akakemewa. Uwezo wa Mungu ulivyoachiwa. Angalia jambo lililotokea. Uwezo wa Mungu ulivyoachiwa kwenye ile eneo la Filipi, yule kijakazi amekemewa, pepo ametoka. Filipi sura ya kwanza tu mstari wa kwanza unasema maaskofu, mashemasi waliko Filipi wengi wakazaliwa. Angalia, wakawa watoaji. Sura ya 4 tumesoma mstari wa 10 hadi wa 20, wakatoa. Paulo anasema nafurahia sana jinsi mlivyobadilishwa nia yenu, kwa sababu sasa mnatoa sio kwa sababu nina vitu, hamuangalii tena, kwa sababu kuna muda mlivyoona na vitu mliacha kutoa, lakini sasa nina vitu na navyo hata kuzidi, sina shida yoyote, bado mnatoa. Wafilipi, hata nilipokuwa Makedonia mniletea msaada. Anasema ninafurahia hiyo. Nini? Badiliko la fikra. Hakuna badiliko la fikra. Nimekusomea Matendo hapa ya Mitume linalokuja hivi hivi, linakuja kwa nguvu. Sasa hawatoi kumsaidia Paulo, hawatoi kwa sababu Paulo ana vitu vingi tuache kutoa. Wanatoa kwa sababu wamejua ni kipawa cha Mungu ambacho kinawasaidia wao wenyewe. Huo ni uweza. Kwa hiyo unaona maandiko yote ambayo tumesoma leo ni ushuhuda jinsi ambavyo uweza wa Mungu Kati yetu unaweza kufanya kazi. Sasa hizi aina tatu za nguvu za uweza ambazo nakupa zimebeba masomo ya leo, na ndio maana nataka nikupe hizi tatu. Mungu akitupa nafasi, wiki ijayo tutafanya zile nyingine tatu. Lakini niligundua ya kwamba haya maneno 248 yamewakilishwa na maneno sita ya Kigiriki, na yote yanawakilisha aina moja ya nguvu. Neno la kwanza au aina ya kwanza ya nguvu ambayo unaiona kutokana na haya maneno ni nguvu ambayo kwa lugha hiyo ya Kigiriki inaitwa dunamis. Sasa wewe andika hivyo hivyo, usijali spelling kwa sababu sina neno zuri zaidi ya kukupa zaidi ya hayo maneno, lakini sikiliza maana yake nini na uchukue hiyo ikusaidie. Dunamis ni D-U-N-A-M-I-S kama unapenda kuandika dunamis, neno la Kigiriki. Neno hili tafsiri yake kwa Kiingereza chepesi ni miracle working power. Miracle working power maana yake nguvu itendayo miujiza. Nguvu itendayo miujiza. Kumbe zaidi ya Warumi 1:16, uwezo wa Mungu ukija ndani yako, Injili ya Yohana 1:12, unapookoka unapokea wokovu. Kumbe kuna nguvu nyingine unahitaji kupokea ambayo hiyo itakusaidia miujiza, ishara zionekane kwenye maisha yako. Hiyo ni tofauti na ile ya kuzaliwa mara ya pili. Hiyo ni nguvu ambayo Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11 anasema ukishampata huyu Bwana taka na nguvu zake. Aina mojawapo ya nguvu dunamis, miracle working power, uwezo wa kutenda miujiza. Hii inakaa ndani yako. Inapatikanaje? Hii inapatikana au inajengwaje? Namna ya kuitengeneza hii nguvu ni kwa kushiriki au kujihusisha na matendo ya kiroho, kufunga, kuomba, kusoma neno, kushirikiana na wapendwa wenzako, fellowship. Fellowship inakutengenezea hii nguvu, uweza ndani yako, kusoma neno, kufunga, kuomba, matendo ya kiroho, hayo yanajenga huu msuli ndani yako. Unakuwa na mafuta ndani ambayo ukijua namna ya kuachilia miujiza, ishara zitaonekana kupitia wewe. Haleluya! Ndicho alichokifanya Elisha, Wafalme sura ya pili nimetoka kukwambia. Ndicho alichokifanya Yesu, Injili ya Yohana sura ya pili ambayo tumesoma kwenye Injili. Ndicho unachokiona Injili ya Yohana sura ya 6. Ndicho unachokiona kwa Matendo ya Mitume. Uwezo wa kutenda miujiza ulitengenezwa na hii nguvu inaitwa dynamis. Akina Petro wanamkuta mtu kwenye kanisa la Mlango Mzuri, wanamwambia mimi sina fedha wala sina dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Simama kwa miguu yako, ondoka. Mtu anasimama anaondoka. A miracle, muujiza umetendeka. Baada ya hapo watu 3,000 wanaokoka, wanamfuata Kristo. Hiyo ni nguvu, huo ni uweza, uweza wa kutenda miujiza. Filipo anamshinda Simon, sura ya 8 Matendo ya Mitume, kwa ishara na miujiza iliyotendeka kwa mkono wake. Dunamis, nguvu ya kutenda miujiza. Neno la pili au aina ya pili ya nguvu ambayo unaiona katika yale 248, unaona neno la pili, aina ya nguvu ambayo inaitwa exousia. Exousia. Exousia ni E X O, E X O U S I A, E X O U S I A. Tafsiri nyepesi ya Kiingereza authority, mamlaka, mamlaka. Kwa hiyo kuna aina ya nguvu unapokea ndani yako, kuna aina ya uwezo ndani yako. Exousia, authority, mamlaka unapokea. Hii ukisoma unagundua ni nguvu ambayo unapewa kwa kukaimishwa mamlaka. Ni delegation ya authority au ya power. Mtu mwenye nguvu zaidi yako anakupa hayo mamlaka. Ni sawasawa na mtu, kwa wale ambao wameajiriwa, unaondoka ofisini, unamwachia mtu ofisi, unaandika kwa maandishi ya kwamba mimi sitakuwepo wiki mbili, lakini ofisi nimemkaimisha fulani. Kwa hiyo ni nguvu ambayo unaipata kwa kukaimishwa, kwa kupewa usaidie. Exousia, authority. Yesu Kristo alivyofufuka, kabla hajapaa akafanya matamko, akasema mamlaka yote, mamlaka yote duniani na mbinguni nimepewa. Nimepewa na Baba yangu, yote nimepewa. Lakini angalia, mara nyingi akasemaje? Nimewapa, Nimewapa mamlaka, nimewapa nguvu, nimewapa uweza wa kukanyaga nyoka na nge. Nimekusomea Luka sura ya 10 mstari wa 19. Nimewapa uweza, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu za yule adui. Maana yake tunapokea hii nguvu kwa kukaimishiwa na Yesu Kristo, kwa kutupa na Yesu Kristo ya kwamba tuitumie kama wafalme na watu wenye mamlaka kwenye maeneo yetu. You need that power. Unahitaji zaidi ya nguvu ya kuokoka. Unahitaji hii nguvu ije ikukalie juu yako. Ndio Yesu anawaambia, ni kweli mmeokoka wanafunzi, ni kweli mmebatizwa. Msithubutu kuondoka mjini mkaenda kutangaza habari zangu Yerusalem na maeneo mengine. Kwa nini? Kwa sababu hii nguvu haijawa fuli ndani yenu, watu hawatawaamini. Ndio maana nikakwambia walilazimika kusubiri, na walipovuviwa wakaanza kutangaza. Kitabu cha Matendo ya Mitume kikaibuka. Bila nguvu kitabu cha Matendo ya Mitume hakipo. Ni nguvu unayopewa kwa kukaimishiwa madaraka. Kwa ile Luka 10:19 mtapokea nguvu au uweza, ni exousia, mamlaka. Unaipataje hii nguvu au inajengwaje? Ukisoma Biblia unagundua hii nguvu inapatikana kwa kutambua nafasi yako katika Kristo, kwa kutambua nafasi yako katika Kristo. Tumefundishana toka mwaka jana, tunaendelea kufundishana jioni. Ndio maana kama una muda njoo jioni. Tumebakiza siku kama 5 za kufunga na kuomba. Wewe unategemea kwenda kikawaida kawaida. Hakuna mtu anaenda kikawaida, na Mungu asaidie watu walioko vuguvugu. You need power. Unahitaji nguvu. Huu ufalme ni wa mashindano ya nguvu. Lakini angalia, moja ya kitu ambacho tumekuwa tukifundishana, ukijitambua wewe ni nani, ni mwanzo wa kupokea hii mamlaka. Kwa nini? Kwa Biblia ile Luka 11 tumesoma inasema huwezi kumshinda mwenye nguvu akija ndani yako isipokuwa una nguvu zaidi yake. Na tukafundishana unakuwaje mwenye nguvu? Tukasema ni kwa kujua aina mojawapo ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Kila anayejua na kukiri ya kwamba ni mwana wa Mungu ameruhusu hii nguvu itende kazi ndani yake. Na kwa hiyo lazima ujitambue wewe ni nani. Ukiishi chini ya utambulisho wako, chini ya kiwango cha utambulisho wako, umelimiti hii nguvu kufanya kazi. Watumishi wa Mungu kama akina Elia walijitambua. Alivyosimama akasema, kwa neno langu mvua haitanyesha miaka 3. Nini? Ametambua nafasi aliyonayo. Ametambua Biblia imesema waraka wa kwanza wa Petro 4:11, mnapotamka tamkeni kama ni mausia ya Bwana. You have the authority, full authority ya kutawala hapa duniani. Ametambua. Akitamka, hatamki tu kama muumini, hatamki tu kama Mkristo, ina nafasi yake. Anatamka kama mtu mwenye mamlaka. Kwa neno langu haitanyesha mvua, mvua hainyeshi. Kwa neno langu kusanya vyombo, kaweke mafuta, kamimine. Inatokea. Kwa nini? Kwa sababu ametambua nafasi alionayo katika Kristo. Kwa sababu niko mimi Paulo kwenye hii meli, hakuna hata unywele utakaopotea. Kwa nini? Kwa sababu nimetambua nafasi yangu, mimi ni mwana wa Mungu, mawimbi ya bahari hayawezi kuniua. Wewe pia unatakiwa kuwa hivyo, kwamba kwa neno langu hata kama moto umeunguza soko zima, duka langu halitaungua. Nakwambia utashangaa kama ni moto umepita, kuna sehemu umeacha. Kwa nini? Kwa sababu una mamlaka ya kuzuia kitu chochote ambacho unataka, kama unajitambua nafasi yako katika Kristo na hauoni shaka. Aina ya nne au neno la nne ambalo unaliona limetumika kumaanisha nguvu na linatupa aina ya nne ya nguvu ya uweza katika Mungu ni neno linaitwa anakazo. Anakazo. Anakazo ni N A N A N A, anagazo au anakazo, vyovyote utakavyotamka. Unaweza kuandika hata Kiswahili, sio muhimu sana, muhimu upate maana yake nini. Anakazo ni A N A G K A Z O, A N A G K A Z O. Unaweza toka Google ukaona haya maneno. Siku hizi teknolojia ni pana. Lakini anakazo maana yake rahisi ya Kiingereza ni power that compels. Power that compels. Kwa tafsiri nyepesi ya Kiswahili ni nguvu inayoshurutisha. Nilo neno la Kiswahili ambalo naona limedondoka ndani yangu. Kama kuna tafsiri zaidi, pengine labda Mungu akusaidie, lakini mimi nayoiona inakuja ambayo sio rasmi ni nguvu ikushurutishayo au nguvu inayoshurutisha ndani yako. Yeremia alivyokuwa na nguvu akasema, nasikia kama moto kwenye mifupa yangu, ndani kuna chemka.
Anasema kuna maneno sitajisikia afueni kama nisipoyasema, yamekuwa kama mzigo mzito ndani yangu. Nini? Kuna nguvu ishurutishayo. Anakazo. Hii ni nguvu ambayo inaweza kujidhihirisha kupitia hekima au maarifa au kibali. Unakuwa na kibali kila sehemu unayoenda. Kwa hekima ya maneno unayoongea, watu wanakupokea, wanakukubali. Ni nguvu. Unahitaji nguvu. Kwa nini mwingine akataliwe kwenye interview wewe ukubaliwe? You need power. Unahitaji nguvu. Kama hauna nguvu za giza zitafanya. Si ndio maana kuna watu kwenda kwenye interview wanaenda kwa mganga kwanza. Nini wanatafuta? Kibali. Wanatafuta nguvu ya kukubalika. Kwa nini? Kwa sababu ndivyo ilivyo katika huu ufalme. Nguvu. Wewe unaenda kwenye interview kawaida, unataka kunadi biashara yako kawaida. Kuna watu wametumia nguvu fulani usitoke. Mbona wewe unahitaji nguvu? Inaitwa anakazo. Hii nguvu inajengwa au inatengenezwa au inapatikana au kujengwa kwa utii. Hii nguvu msingi wa kuipata au jinsi ambavyo inatengenezwa ni kwa kujenga utii. Utii, unahitaji kutii na hasa kumtii Roho Mtakatifu na maelekezo anayokupa. Unahitaji hiyo. Mathayo sura ya 22 pale mstari wa 9. Naamini bado Biblia yako iko kwenye Mathayo sura ya 22 mstari wa 9. Biblia inasema namna hii, inasema basi enendeni hata njia panda za barabara, enendeni hata njia panda za barabara, na wote mwaonao, wote, yani utoke uende njia panda ya Neruka kwa mfano, ni njia panda ya barabara. Biblia inasema yeyote utakayemuona pale njia panda, waiteni harusini, waiteni. Na tena sio yeyote, wote mtakaowaona waiteni harusini. Lile neno waiteni harusini au waleteni harusini, lile neno limelotumika pale ni anakazo. Anakazo maana yake walazimisheni kuja harusini. Mtu mwingine amekaribishwa akasema nina shamba sitaweza kuja. Mwingine akasema nina biashara mpya sitaweza kuja. Bwana wao akasema hawa pengine wana nguvu kama mimi au zaidi yangu, siwezi kuwalazimisha. Lakini walioko njia panda au mimi na nguvu zaidi yao, nendeni mkawashurutishe waje harusini. Unajuaje walishurutishwa? Mmoja alijikuta ameingia kwenye ukumbi wa harusi hana vazi. Hana vazi, maana yake hakukuwa na muda wa kujitetea, ngoja nifuate vazi, ngoja si tukikukuta njia panda kule kuna msosi umeandaliwa kwenye ukumbi. Kwa huyo akakutwa hana vazi, ameshurutishwa. Ameshurutishwa. Hiyo ni nguvu ambayo unahitaji, ni nguvu ambayo unahitaji ili wateja washurutishwe kuja kwenye biashara yako. Watu wana biashara, wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa wachawi, wanavuta wateja. Mtu anaenda kununua kitu sio kwa sababu amependa, kwa sababu kuna nguvu inamuita kwenye lile duka. Ni anakazo. Wewe pia unahitaji hiyo. Hauna, utafungua biashara zitakufa, utafungua ofisi itakufa, utaanza huduma itakufa, kwa sababu kuna watu wenye nguvu zaidi yako wanavuta watu kutoka kwako kwenda kwao, au wanazuia wasije kwako. Ili utoke, unahitaji nguvu, unahitaji nguvu. Ni stamina ya ndani ya kukufanya uendelee kufanya unachofanya hata kama kuna changamoto ambazo ziko. Unahitaji hiyo nguvu. Ukisoma Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 8, unamuona mzee Zakaria akiendelea kutumika kwenye hema, anaendelea kutumika kama kuhani mwaka kwa mwaka, lakini hana mtoto, hana mtoto. Nini? Wakati akitumika kwenye hema ndiko anakotokewa, anaambiwa na wewe utakuwa na mtoto katika uzee. Hakuamini, akalawa bubu, unajua ile habari, lakini ndio Yohana Mbatizaji alivyopatikana. Nini kimetokea? Nini kilikuwa kinampeleka kila siku kuendelea kufanya huduma yake? Anakazo, nguvu ya kukushurutisha. Unahitaji hiyo mwaka huu ili uwe na ongezeko. Wakati mwingine unatamani sana kuja kanisani, lakini kuna nguvu inakuzuia kuja kanisani. Unatamani sana kutoa sadaka, kuna nguvu inakuzuia kutoa sadaka. Ili uweze kushinda hiyo nguvu, unahitaji kujiombea na kupokea nguvu ya namna hii. Kabla hujaamua ya kwamba siendi kutoa sadaka, au hata kama umeamua, ikifika muda wa kutoa sadaka ujikute madhabahuni unatoa sadaka. Ikifika muda wa kuja kanisani ujikute huko madhabahuni kanisani umekuja. Sio inafika muda wa kuja kanisani saa 11 wewe ndio usingizi unakolea. Ukishaona hivyo kuna nguvu. Unapenda lakini kuna nguvu inakushurutisha usije.
Ili utoke hapo unahitaji anakazo, nguvu itakayokushurutisha. Ikifika mida ujikute umeamka, hakuna alarm, hauna amani kukaa nyumbani, unasema leo nimekuja kanisani hata nilikuwa sijapanga kuja kanisani. Usifikiri ni jambo la kawaida. It takes power. Inahitaji nguvu, inahitaji uweza kukusukuma kuja. Nilikuwa natoa ushuhuda asubuhi ya kwamba shemeji yangu mmoja alikuwa anasema kipindi kile tunasali Kurasini nafikiri, anakaa kwetu, akawa anashuhudia mara kwa mara, anasema yani tukitoka kwenye ibada kanisani, anasema yani shemeji, siku zote zingekuwa Jumapili, yani Jumatatu iwe Jumapili, Jumanne iwe siku zote ziwe Jumapili, hakuna mtu angeenda motoni. Unauliza unamaanisha nini? Anasema yani ukitoka kanisani umesifu, umeabudu, umeomba, umesikia neno, unakuwa mpya kabisa. Yaani kabisa unachukia dhambi, unaona yani unaishi maisha yani unasikia raha. Ikifika saa 11 jioni Jumapili, unaona ile nguvu inaanza kuondoka. Ikifika Jumatatu, wewe unaendelea kuwa mwizi kama ni mwizi. Kama ni mzinzi unaendelea, kama ni mchawi, umeshasahau nguvu ambayo uliipata jana. Unasubiri Jumapili nyingine. Sasa anasema ingekuwa kila siku ni Jumapili, watu karibu wote wangeenda mbinguni, watu wasingetenda dhambi. Na sio peke yake, nimesikia watu wengi wakishuhudia hivyo. Unajua maana yake nini? Maana yake huyu hana nguvu ya kumsukuma, hana nguvu ya kumsukuma. Ile tuliyosema pia ya kuendelea kukaa kwenye utakatifu. Unahitaji hiyo nguvu inaitwa anakazo, power that compels, nguvu inayokusukuma kutenda mema. Biblia inasemaje? Wala tusichoke kutenda mema, kwa maana tutapokea tusipozimia, tusipozimia mioyo. Nguvu ya kukufanya usizimie moyo ni tofauti na nguvu iliyokuokoa, ni tofauti na nguvu inayokufanya utende miujiza. Hiyo ni nguvu tofauti. Wewe hujaona watu wamehubiri vizuri, wametenda miujiza mingi kwa mkono wao, alafu jioni wameanguka dhambini, jioni wameshindwa kukaa na jaribu ambalo limewakuta. Ingekuwa hivyo akina Zakaria wangeshindwa, kwa sababu kwa miaka mingi hana mtoto. Unaona sura ya pili ya Injili ya Luka, akina Simeon, akina Ana, miaka 84 mchana na usiku wako kanisani wanaomba kwa ajili ya ujio wa Yesu. Hiyo sio nguvu ya kawaida. Hiyo sio nguvu ya kawaida, ni nguvu inayokusukuma. Unashindwa kuomba lisali moja kwa siku, unashindwa kuomba nusu saa, dakika 15 hauna utulivu, dakika 10 hauna utulivu, umekimbia chumba cha maombi. Usifikiri tu unahitaji nguvu ya wokovu, hiyo ni zaidi. Unahitaji nguvu ambayo inakucompel, inakusukuma kukaa hapo, ya kwamba hapa sitoki. Kinachokushikilia usitoke hapo kwenye maombi ukae masaa 3, masaa 8 kama Yesu, sio nguvu ya kawaida, ni anakazo, nguvu ambayo inakupa uwezesho wa kuendelea kupiga hatua hata pale ambapo unaona ni kama Mungu hafanyi kama unavyotaka. Wengi sana tumemwacha Mungu, inawezekana pia uko hapa na kukata tamaa. Sikiliza maneno wanayosema, wanasema Mungu kwa nini ameniacha? Kama Mungu angekuwa ni Mungu kweli, mimi mbona ni mwaminifu kwake ameniacha? Wamesusa, wamemwacha Mungu, wameanza kufanya jambo la kimungu. Kanawezekana akawa kama kanisa la Filipi, amekuwa mtoaji mzuri wa sadaka. Baada ya muda anaona ni kama vile mchungaji hamnyenyekei, ni kama vile mchungaji hana shida. Anasema mimi naacha kutoa sadaka, mchungaji mwenyewe hana shida, bora nikasaidie maskini na watu wengine huko. Anasahau hautoi kwa sababu mchungaji hana shida. Paulo akasema hamnipi kwa sababu nina dhiki au sina, nina vitu vyote na kuzidi, lakini Filipi mmeendelea kutoa sadaka. Sio kwa sababu kanisa letu limeshakamilika, sitaki kutoa sadaka ya ujenzi. Ukishaona unakosa nguvu ya kutoa kwa sababu ya vitu fulani, ujue unahitaji nguvu anakazo, nguvu ya kuendelea kutoa. Hata pale ambapo umetoa na umesikia hela imetumika vibaya, uendelee kutoa, kwa sababu hii sio kazi yako. Kazi yako ni kupeleka sadaka madhabahuni. Wewe uwe na nguvu ile ile, pasipo kupunguza kiwango, pasipo kuacha kutii kutoa. Kama kanisa la Filipi, ndio nguvu ilikuwa inafanya kazi ndani yao. Hiyo sio nguvu ya kawaida. Hiyo ni nguvu ambayo ni inakuja kwa empowerment, kwa uwezesho. Na kumbuka siku zote kwa maombi na kuendelea kutafuta uongozi wa Roho Mtakatifu, inakujilia uwezo wa kufanya vitu ambavyo kikawaida usingeweza kufanya. Unapita majaribu ambayo kila mtu akikuangalia anasema hapa angekuwa fulani angeanguka dhambini, lakini wewe umepita.
Umevukaje? Ukiulizwa hata wewe hujui, unasema hata mimi sijui, nilishangaa nimevuka. Kuna nguvu inakusukuma, inakutoa hapo, inakufanya kuwa mshindi. Mungu akupe hiyo nguvu mwaka huu na uone ongezeko kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akupe huo uwezo utakaokubeba ufanye matendo hata pale ambapo hutaki, kwa sababu kuna nguvu ambayo Roho Mtakatifu amekuvuvia ndani yako, inaitwa anakazo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Weka mkono wako wa kulia upande wako wa mkono wa kushoto kwenye moyo, niombe kwa ajili yako. Weka mkono wako wa kulia upande wako wa kushoto. Ukipata muda leo saa 8 fellowship inaanza. Karibu tumalizie mfungo wetu na maombi wa siku 21. Tunaongea kwa siku kadhaa jinsi roho ya uchawi inavyofanya kazi na nguvu ya kushinda uchawi. Na jioni leo tutahitimisha hicho kipengele na tutakuwa na maombi. Tulitangaza jana, unahitaji kutokana na nguvu ya uchawi na uganga, una hilizi, una vibuyu, una vitu umepewa nyumbani, madawa, njoo kwa Yesu leo jioni. Tuombe, tuchome moto, uanze maisha mapya. Tutakuwa tukiongea jioni. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante sana kwa ajili ya neno lako. Mioyo yetu imesikia na tunatamani kupata nguvu zako. Dunamis, tunahitaji kupata nguvu zako Exousia, tunahitaji kupata nguvu zako Anakazo, uwezo wa kutembea kwa ushindi mwaka huu kama ulivyotuahidia. Tunajua ya kwamba kwa mioyo yetu kabisa hatuwezi pasipo msaada wako. Shika mioyo yetu kama ishara ya kukuonyesha ya kwamba tunaiachilia kwako na kukutegemea wewe. Gusa mioyo yetu, gusa mioyo yetu na undani wetu ubadilishe. Badili nia ya ndani ya mioyo yetu, tukuelekee wewe. Uweza wako na nguvu zako zitukalie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na neno hili e Bwana, sawasawa na neno lako katika kitabu cha Isaya ile sura ya 55 mstari wa 10 na wa 11, limerodondoka ndani yetu, lisiturudie bure, liwe kama ni mvua jinsi inavyoishukia ardhi. Neno hili e Bwana, uwezo huu ambao umetufundisha ukazae matunda ndani yetu, tuone katika ulimwengu wa mwili, tuishi maisha ya ushindi tukipendeza wanadamu wenzetu na wewe. Sante kwa sababu ya nguvu zako na uwezo wako huu, na katika jina na damu ya Yesu Kristo watu wote tuseme amen. Mungu akubariki sana. Uwe na Jumapili njema.